We dada. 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 Vipi mbona unalia?
Kaka, naomba unisaidie.
Sasa nikusaidie nini?
Mwanangu anaumwa sana kakaangu. Mpaka hospitali kote tumehangaika, lakini mwanangu hamna chochote kinachoendelea. Kabla si binadamu tunasaidiana.
Wewe sasa mwanao mpeleke hospitali sawa, anaumwa. Sasa mimi nataka nikusaidie nini?
Yaani sehemu hata unapojua wewe, hata kwa mganga, kwa mtaalamu, yaani hivyo hivyo. Saidia. Nahitaji msaada wako, samahani.
Dada, umeshinda hospitali.
Ndio maana nikakwambia hata kwa mtaalamu, kwa mtu yoyote ambaye unamjua yeye anatibu magonjwa yoyote yale. Na kaka, mwanangu. Kaka, naomba unisaidie. Hamna mtoto unayemjua hata kusikia kuna sehemu hivi kuna mtaalamu. Ni binadamu mwenzio, mwanangu yule.
Wewe unataka kwenda kwa mtaalamu, si ndio? Basi sawa, usilie. Sikiliza. Dada, nisikilize basi. Sawa. Basi usilie. Kuna mtu mmoja mimi namfahamu. Nitakupeleka, sawa? Basi tuende.
Sasa.
Pita.
Ah.
Naam.
Popo bwana.
Karibu.
Asante.
Salama karibu sana. Imekwaje?
Bwana mtaalamu upo?
Unaniona shehe? Huyu amekwaje?
Sasa huyu bwana ana matatizo.
Matatizo gani?
Ana matatizo makubwa sana. Kama unavyomuona hapa analia. Mwenyewe pia nimemuona pale analia.
Sasa kulia ndo matatizo?
Yaani kichwa
Nakuuliza, kulia ndo matatizo? Wewe dada unalia nini bwana? Tatizo lake ni nini?
Yaani mtaalamu nakuelezea sasa.
Nielezee.
Huyu ana mwana anaumwa sana. Yeye anaumwa sana sana sana. Mimi amenielezea hapa akaniuliza kama na mtaalamu unamfahamu. Sasa
Nakusikiliza.
kwa sababu wewe nakufahamu, najua wewe kumaliza matatizo yake. Kaenda hospitali na hospitali zote zimeshindikana. Naona kama mimi nimlete kwako hapo uweze kumsaidia bwana mtaalamu. Anaomba msaada wako.
Sawa. Usilie dada, nitakusaidia. Sawa? Usilie. Sasa kikubwa wewe unachotaka dada ni nini wewe? Ni nini nikusaidie nini?
Mimi nataka tu mwanangu apone.
Mwanao atapona kwa sababu haya matatizo sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi mliokuwa na matatizo. Sasa
Bwana mtaalamu, mimi niko nje kidogo.
haya, lakini yule kijana wako ulioletea bwana bado mpaka sasa hivi hana mawasiliano na mimi. Nililetea ukasema nimsaidie, hela atakuja kunirushia, lakini naona hawajanirushia. Sasa nitachokifanya nitakuadabisha hata na wewe, kwa sababu wewe ndio unaniletea mimi watu ajabu ajabu.
Ah bwana.
Sasa majini wamelalamika bwana. Tutaongea baadaye, wewe nenda nje. Huna adabu lakini na wewe bwana. Namsaidia kwa sababu mwanamke mpumbavu mkubwa wewe. Sasa dada, Shida yako ni nini haswa kubwa?
Shida yangu tu mwanangu apone.
Mwanao atapona. Mwanao anaitwa nani? Anaitwa nani mwanao?
Michael.
Michael. Michael. Michael. Michael. Ita Michael.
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 Ana tatizo gani?
Yaani hata sijui tatizo nini, maana hospitali kote tumezunguka, lakini wanasema ugonjwa, wanasema ni mzima, lakini mtoto anaumwa, anaumwa yeye.
Anaumwa sana. Dada usijali, mtoto atapona. Mtoto atapona. Mtoto atapona. Sasa basi haina shida, mimi ngoja nifanye hapa ustaarabu mwingine ambao nimeweka. Kuna majini yangu huku, ngoja niongee nayo kidogo. Niongee nayo, usiogope. Anaitwa Michael. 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 Umesema anaitwa Michael? Sawa, wamekuelewa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nilikuwa naomba niazime simu yako mara moja ili nimpigie mume wangu amlete mtoto.
Ndio. Simu? Sasa kwa huyu yaje na simu?
Kuchanganyikiwa nguvu, nimetoka nimesahau simu.
Sasa simu ya mtaalamu unakuwa utaweza simu ya mtaalamu bwana? Nakupa kwa sababu mwanamke unaona shida. Siku nyingine usirudie kwa sababu hizi simu zinakuwa na watu. Eh? Unaweza kukupa simu ukakuta imekutana na jiwe. Simu za wakubwa hizi. Usirudie tena siku nyingine. Sasa shika mikono miwili, una adabu. Kaongee nayo kwa afu utakuja kunipa majibu hapo. Fanya haraka sasa. Hapo serious kabisa. Mnakuja kwa wataalamu hapo simu naacha.
Kaka, samahani. Naomba uniazime simu nimpigie mume wangu amlete mtoto. Sasa akasema mtoto inabidi awe.
Weka namba.
Naomba ni halo.
Tala, tala. Tala.
Eh? Sasa mbona tunashtuana bana?
Bwana mimi sijui tufanye nini, sielewi yani.
Ufanye nini kwa na una matatizo gani? Una matatizo gani?
Huyu mwana
Wewe unakuja taratibu, mimi nakuwa nipo mbali naongea na watu waliokopo huko dunia ya nne. Watu wananituma mimi kazi. Naongea na watu wa...
Sikia, huyu mwanamke nimempa simu yangu.
Ehe.
Yeye simuoni kaenda wapi? Simuoni.
Unasemaje?
Nikaa nimeibiwa simu, nishaibiwa simu.
Mimi nimempa simu yangu, amesema naongea na mtu hapa.
Unampa simu yako?
Asubutu kai. Ah! Unaletea matapeli, unaletea matapeli simu ya mtu.
Tushaibiwa, tumeibiwa.
Sikuelewi, huwezi kunimiliki. Wewe ukaenda wapi sasa?
Mimi sijui, yani mimi nimempa simu yangu, aniomba simu ampigie mtu. Unaweza kuangalia hapa simuoni, nimeangalia kwa kote simuoni. Hata pale aliponikuta mimi simuoni.
Kwa hiyo yule atakuwa tapeli yule.
Kaka, tumeibiwa.
Umepata wapi?
Mimi kanikuta pale, nikakutana kaja pale nyumbani. Mimi nikutana nacheza simu, yeye ampita pale. Namuita dada, mbona unalia?
Sasa wewe na yule dada mtakuwa mnajuana. Na kufanya kitu kibaya na kugeuza mwanamke sasa hivi.
Mimi hata simjui jamani. Simjui
Na kugeuza mwanamke sasa hivi. Mpumbavu mkubwa.
Tumeibiwa tu.
Sasa hii shoti ngapi unanipa? Kwa nini unaletea wateja wa babaifu? Unaletea wateja wenyewe wanasema wagaigai. Mimi unaletea wateja mgaigai. Wakulu. Nataka mfanyie kitu kibaya. Simu yangu ile nimeletewa na mteja kutoka Norway.
Hapana, usifanye hivyo. Mtaalamu, usifanye hivyo. Na hata mimi nimeibiwa simu yangu. Mimi nimeibiwa simu yangu pia.
Sasa kwa nini
Tumeibiwa?
Unamjua hata jina lake?
Simfahamu.
Sasa mganga ataibiwaje? Mganga ataibiwaje?
Sifahamu hata mimi.
Chezi. Utalipa simu shekhe. Usinione mganga ukajua mimi. Eh? Yaani paka. Toka, toka sikonge sikone. Toka, toka.
Usifanye hivyo mtaalamu.
Toka.
Mimi nimeibiwa simu yangu.
Shit. Utalipa simu. Tia wateja washenzi tu hapa, mpumbavu mkubwa. Bwana mfanyeni mwanamke yule tena awe mke wangu hapa hapa wa Kilinge.